Weka kwenye picha na aliyolipika ni vitu viwili tofauti, lakini anachokitafuta ni moyo wako. Pale limepambwa, yaani ujaenda nyumba fulani, yani vyakula vilivyobandikwa mle, yani ila unacholetewa ni vitu viwili tofauti mezani, lakini unajua kinachotafutwa moyo wa mtu. Sasa kama utaacha moyo wako kuwa wazi, basi utakuwa na mashambulizi mengi ya kimaisha usiyojua chanzo chake. Mbona mimi hiki sielewi? Mbona mimi hii tabia sielewi? Mbona yani nashangaa tu imenivamia? Hamna. Chunguza moyo wako, uchunguze kila siku. Kama mtoto mdogo ambavyo unaweza ukamfanyia doria usiku kucha, yule mchanga ambaye ana siku mbili, ukisema ukae naye, Mungu akufunulia angalau kwa dakika 5 anavyowaza na anavyofikiri, basi ndipo utagundua kumbe dhambi ni mbaya na inaharibu moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiruhusu dhambi, ondoa mguu wako maovuni. Usijaribu kuruhusu dhambi kwenye maisha yako. Dhambi inaharibu moyo. Bwana asifiwe sana. Inauharibu moyo. Dhambi haijawahi kuacha moyo hivi hivi. Na ndio maana dhambi ilipoingia kwenye moyo wa mwanadamu ndipo maadili yaliposhuka na vitu vingine vikashuka standard. Maadili unayoyaona yamekosekana huko nje na watu wanafanya vitu vya ajabu hata hawaoni haya, ni dhambi ndani ya moyo wa mwanadamu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Usiruhusu nini? Dhambi. Jambo la pili, jifunze au jizoeze sana kusamehe. Jifunze au jizoeze sana kusamehe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jifunze au jizoeze sana kusamehe. Mara nyingi Biblia na Mungu inafikia wakati anaweka kama vile ugumu kwa mtu asiyesamehe, kwamba asiyesamehe na mimi huku mbinguni sitamsamehe. Lakini ukiangalia nyuma ya hiki kitu, Mungu alikuwa anaelewa. Ni katika hali ya kutusaidia wakati mwingine tuwaze kwa sasa nisiposamehe na Mungu na mimi hajanisamehe. Lakini kiuhalisia msamaha ni kwa ajili ya yule anayesamehe, na ndo anayefaidika asilimia kubwa. Asilimia 99.9 anayefaidika na msamaha ni yule anayesamehe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaposamehe unauondoa uchungu moyoni mwako. Unaposamehe umeuruhusu moyo wako upumue. Unaposamehe umeruhusu moyo wako uondoe kama kulikuwa na mawe na moto unawaka ndani yako utoke. Bwana asifiwe sana. Kwani ulishawahi kujiuliza wakati yule jirani umemchukia, unalala moyo wako umejaa na umenuna, huwa yule jirani anaelewa kinachoendelea? Huwa haelewi. Yule mtu unavyomnunia hata elewa, yani unapambana kwenye hata kama unamnafikia hii, unamnafikia kinafiki, yeye haelewi. Wewe ndiye unayepata shida kila wakati na maisha. Na ndio maana mtu mara ghafla unasikia mara pressure, mara nini, vitu vingi, mara kachanganyikiwa nini, kuto kusamehe. Umeshikilia watu 70, moyo wako yani unamtaka tu Mungu, sio kubeba. Na hakuna watu ambao ni wastaarabu ulimwenguni, ni wachache. Unaweka moyoni na bado wanakufanyia vizuri, wanakulinda, watakufanyia halafu ambayo hujawahi iona.
Jifunze kusamehe na jizoeze kusamehe, kwa sababu kusamehe ni kwa ajili yako. Najua usiposamehe huwezi ukafikiria sawasawa, huwezi ukawaza sawasawa, moyo wako hauwezi ukafanya kazi sawasawa. Na kama moyo wako utakuwa umevamiwa, maana yake maisha yako yamevamiwa na mtu wewe pasipo na kujua. Eti simsamehe, umsamehe, eti yani mpaka afe. Yani simsamehe mpaka afe. Yani unatangaza kuyaharibu maisha yako milele. Bwana asifiwe sana. Yani simwachili kwa kila alichonifanyia, siwezi nikamsamehe. Sasa wewe nani alikwambia msamaha kwa